Habari za wakati huu, shukrani za kipekee kwako wewe kwa kuridhia kuitazama Yanga TV, na vinavyopatikana hapa bila shaka vitakuwa vya kuridhi mpaka tamati ya kutazama. Ni kualike kuanzia sasa, nazungumza na Ally Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano Young Africans na ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera na somo. Jana nilimwambia meneja pole na somo, watu wakaniambia usiseme pole, funga ni baraka, funga ni neema.
Basi sasa hii umeweka tu ovyo ovyo hii.
Ndo maana nikaamua
Huu ni Shemoka bila shaka. Anataka uonekane vibaya.
vibaya. Okay. Sawa.
Ambaye tumegundua janja yake.
Hongera kwa somo.
Asante sana. Bwana, tulifanya hili jambo kwa haraka haraka kidogo.
Sawa, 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 sawa.
Najua mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, baada ya taarifa ambayo tulifanya mazungumzo mimi na wewe, tukawajuza baada ya saa 72 tutawapa taarifa rasmi ya daktari kuhusu majeraha ya mchezaji Pacome Zouzoua, Kibwana Shomari, Yao Kouassi Attohoula, Khalid Aucho na Zawadi Mauya. 72 zimepita na wanachama wanasubiri kusikia ripoti hiyo kutoka kwetu. Tuambie, tumezungumza na Daktari Moses Tutu, tulikuwa naye siku ya jana hapa, alikuja kutupa ripoti kamili kuhusu Daktari Khalid Aucho. Yeye ameshaanza, ameshatoka mazoezi yale ya fezi ya kwanza aliyowekewa, amekuja kwenye fezi ya pili ambayo inahusisha fitness. Kwa hiyo sasa hivi utamuona ameanza mazoezi ya fitness kwa ajili ya kumaliza fezi hiyo aingie fezi ya tatu ambayo ataenda kwenye pitch. Kwa hiyo yupo kwenye fezi ya pili ya recovery yake na tunamtakia kila la kheri, amalize haraka arudi kwenye pitch kuungana na wenzake. Kibwana Shomari, alhamdulillah, taarifa ambayo tunayo na nimeongea pia na mchezaji mwenyewe Jumatatu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ataripoti kwenye pitch kuanza mazoezi kabla ya kujiunga na wenzake.
Mazoezi.
Zawadi Mauya alhamdulillah anaendelea vizuri, muda wote naye atarejea kwenye pitch. Pacome Zouzoua, profesa wa mpira huyu, wakati anafanya vipimo na klabu ya Young Africans na dokta agundua kuna shida kidogo kwenye goti lake. Wakati huo ikatokea pia neema ya kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast ambao ni mabingwa wa Afrika as we speak right now. Kwa hiyo Pacome akaomba ruksa kwa viongozi, akaomba ruksa kwa department yetu ya madaktari aweze kwenda kujoin kwenye camp ya timu ya taifa. Kule pia kuna madaktari wa timu ya taifa hapo kule, na wenyewe wali insist kwa sababu waliona performance ya Pacome wakawa tunataka huyo mchezaji aje. Unajua hizi timu za taifa sometimes unaweza ukawaambia mchezaji ni majeruhi, wakahisi kuna janja janja.
Kuna janja janja.
Kwa hiyo waka insist mchezaji aje. Kwa hiyo madaktari wetu wametuma ripoti ya Pacome kule na uongozi umehakikisha Pacome amesafiri, kwa hiyo yupo kule. Kwa hiyo taarifa sasa Pacome kutoka kwenye national team tutaipata baada ya madaktari hawa wawili kuwasiliana, kujua sasa mwendelezo Pacome baada ya kufika, kama ameweza kutrain na wenzake, kama ameweza kuanza kupona vizuri kabisa. Kwa hiyo tu tutakuja kuwajuza pia wanachama wetu. Kwasi ya Atola yeye imethibitika ana shida kweli ya nyama za paja, na kwa mujibu wa daktari ameniambia tusubiri kwa sababu watu wanauliza anaweza akacheza mechi na Mamelodi, akaniambia mpaka sasa hivi ni 50/50, tusubiri tuone how watarecover haraka. Wameshaanza matibabu kwake yeye, na tutumie fursa hii pia kumwombea Yao Kouassi Attohoula kama tunavyoombea wachezaji wetu wengine wote wawe salama, tukiuendea huu mchezo mkubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, wawe fit kwa ajili ya hiyo kazi inshallah.
Bila shaka dua za wananchi zipo nyingi.
Kabisa wananchi wanachokihitaji ni twende tukafanye vizuri pale Benjamin Mkapa, na hatuwezi kufanya vizuri bila wao kuja uwanjani. Lazima waje uwanjani, wajae, tuisupport timu yetu, na inshallah tutakuwa wenye matokeo mazuri
Inshallah, mimi nikutakie majukumu mengine mema ndugu yangu, najua una mambo mengi ya kufanya hapa na wananchi wanatamani kufahamu mambo mengi.
kabisa.
Sasa siku mbili hizi ndio siku za kuzungumza na wananchi. Nchi kama ilipoa hivi.
Na partnership yako wewe na mimi naona kidogo ina click vizuri.
Partnership. Kila la heri. Mimi nikushukuru wewe ambaye umeendelea kututazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipotamatisha. Dua zako muhimu kweli kweli, kama alichokizungumza meneja habari na mawasiliano kuhusu afya za wachezaji wetu. Basi na wewe mwananchi, jiombee afya, jilinde, hakikisha afya yako iko imara ili tuweze kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukamalizane na Mamelodi Sundowns hapa nyumbani, kisha tukamalizane naye kule kwao, kwa sababu kwao pia kama kwetu. Alwatan Abdulaziz, mjukuu wa mzee Kipanduka, ndio mimi hapa, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Kwa heri.